Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, leo tukiwa tuko katika safari ya kueleza maradhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tulikoma. Mtume alikuwa ameandaa jeshi la kuelekea Shami, lakini jeshi hilo hakuweza kulisimamia mpaka safari yake kutimia. Maradhi akamwanza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maradhi ya Mtume alikuwa vipi? Kwa sababu kugonjeka kwake Waislamu walidhoofika sana. Ambaye ni kiongozi alikuwa ni adil, ambaye ni kiongozi alikuwa katika mstari wa kwanza kuongoza watu, alikuwa ni mfano kwa kila mtu, kwa watoto, kwa wazee, kwa vijana. Alipogonjeka, athari gani ilipatikana kwa watu na maradhi yake yalikuwa namna gani? Badaa maradhu Rasul sallallahu alayhi wasallama, yalianza maradhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fi awakhir Safar, mwisho mwisho wa mwezi wa Safar Mtume alianza kugonjeka. Min sanati alhadiyata ashara min alhijra, mwaka wa 11 wa hijra Mtume alipata maradhi, akawa ni kugonjeka, akawa taabani. Fastamara maridhan 13 yauman, maradhi yakazidi na kuendelea takriban siku 13. Kana fi athnaiha, na katika hizo siku tatu, yantakilu ila buyuti azwajihi, akigurishwa nyumba kwa nyumba. Leo yuko kwa Juwairia, kesho yuko kwa Zainab, kesho kutwa yuko kwa Hafsa, kesho kutwa kwa Aisha, akirudishwa hivyo, yantakilu, akigurishwa gurishwa, kwa sababu kila mke alikuwa na siku zake. Lakini Mtume akawa ahisi vizuri, maradhi yamempanda, maradhi yamemzidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walamma ishtadda maradhuhu, sasa ulipozidi ugonjwa wake, maradhi yamemzidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, istaadhanahunna, aliwaita wake zake akamwambia, sasa mimi sijiwezi, sina tena nguvu, lakini nawaombeni ayumaradha fi baiti Aisha, niuguzwe katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Kwa sababu Mtume pia alikuwa akimpenda sana Aisha. Faadhinna lahu, na wakaridhia na wakampa ruhusa, tumekubali, tutakuwa tukija tu kukutembelea na kukuangalia. Mtume Muhammad akawa mwenye kuondoshwa katika nyumba aliyokuwa akaelekea katika nyumba ya mama wetu Aisha. Walamma taadhara alayhi alkhuruj ila salah, na alipotoa udhur, ilifika wakati Mtume Muhammad kuswalisha watu hawezi tena, kusimama yeye mwenyewe hawezi tena, maradhi yamempanda, aswalia kitandani, akatoa udhuru wa swala. Na Mtume ni imamul mursalin, hata wakati alipotolewa min bait al-haram ila bait al-aqsa, yeye ndo aliswalisha, haswalishi Mtume, ni imam wa mitumi na manabii. Maswahaba wamepanga laini, wanamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje aswalishe swala. Taadhara, akatoa udhuru, akawa hawezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akafanya kidogo ile pazia akaifungua, akasema muru Ababakarin falyusalli binnas, mwamrisheni Abubakar aswalishe watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maradhi yalimzidia kiasi kuwa hawezi kutoka chumbani kwake kuja msikitini kuja kuswalisha Waislamu. Swala hiyo Waislamu walikuwa wanyonge kwa sababu si ada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi faradhia Waislamu akaridhia, Abubakar akatangulia akawa mwenye kuswalisha, khalifata lahu fi hayatihi, na ni khalifa wake katika uhai wake, na alikuwa ni sahibu yake, na alikuwa rafiki yake, alikuwa kipenzi chake tangu mwanzo. Kwa sababu Bakar alitaka kugura pamoja na maswahaba, Mtume akamwambia hapana, Abubakar utagura na mimi, na wakagura pamoja, na wakaingia pangoni pamoja, na wakaingia ndani ya mji wa Madina pamoja na Abubakar radhiallahu anhu. Sasa Mtume alipozidiwa hali hiyo, falamma sami'at al-ansar bishtidadi maradhihi, Ansar wa Madina Waliposikia maradhi amemzidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijtamau fil masjidi, walijikusanya katika msikiti. Fa'alama al-Abbas ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam bijtimaihim, Abbas akakimbia haraka haraka kwa Mtume akamwambia Ansar, Mtume amekusanyika, Ansar wamekusanyika, wanataka kujichagulia kiongozi wao atakayeongoza baada ya kuwa wewe umeondoka duniani. Abbas fakharaja alaihim rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipopata zile habari kabla hajakufa. Imagine Mtume ni mgonjwa taabani, kusimama kwake ni shida. Mtume akawatokea haraka haraka, huku maasuba ras, akiwa amefungwa kichwa chake, kichwa kilikuwa cha muuma, Mtume amefungwa kilemba ama kishale kwenye kichwa chake. Yahutu, huku akigogota miguu yake, bimaana alikuwa hawezi kujitembeza mwenyewe, anagogota miguu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimaana la yastati thibatihima, hawezi kuithubutisha ile miguu kwenye ardhi kwa sababu ya maradhi aliyompata. Mtume Muhammad akawatokea Ansar, huku kwenye upande wa kulia alikuwa amemshikilia Ali na Walfadhl pia Fadhl alikuwa amemshikilia, wal Abbas amama, na Sayyidina Abbas alikuwa mbele yao. Mtume alikuwa ameshikiliwa huku akitembea. Hata jalasa fi asfali mirqati almimbar, mpaka kaja kakaa kwenye ngazi ya mwisho ya mimbar Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Maswahaba wako ndani ya msikiti wanataka kumsikiza Mtume anataka kusema nini. Fahamida Allah, Mtume cha kwanza akamhimidi Allah, akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi, thumma qal, kisha Mtume akasema, ayuha nnas balaghani annakum takhafuna min mauti nabiyikum, imenifikia habari kuwa nyinyi munahofia, mumepata hofu kuwa umauti wa mtume wenu. Akauliza swali, hal khulida nabiyyu qabli, je, kuna nabii alibakia milele kabla yangu? Adamu alayhi salamu alishika njia hiyo hiyo, Nabii Allah Ibrahim alishika njia hiyo hiyo, Nabii Allah Isa atashika njia hiyo pia, na mimi siwezi kubakia hapa duniani milele. Fa akhlada fikum ala inni lahikum bi rabbi, akamwambia mimi nenda kukutana na Mola wangu. Wa innakum lahiquna bi, na nyinyi mtakuja kunikuta mimi. Fausikum bilmuhajirina alawwalina khaira, na usieni na muhajirina wa mwanzo ishini nao kwa khairi. Mtume anasema Ansar, naondoka, msije mkafukuza muhajirin kwa sababu Madina si kwao, kwao ni Makka. Sasa nausieni kwa khairi, isheni kama ndugu, isheni nao kwa kupendana, kwa kupendeleana, nisije nikaondoka mambo yakawa mengine. Insha Allah tutakuja kuona kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hizi ndo wisaya alizaachia Ansari, na usichoke kutufuatilia. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.